Kitu ambacho mimi naweza nikamwambia Nassib Ramadhani ni kwamba najua nikiwapiga mnabebwa, na safari hii watabeba kichwa na kata kichwa. Kwa majina yangu naitwa Roren Japhet. Nafikiri kwanza nimefurahi kuwaona mmekuja kunitembelea mazoezini. Nafikiri wenyewe mmeweza kushuhudia ili mali muweze mkawaambie Watanzania au mkawafikishia habari kutokana na nyinyi mmeona matizi jinsi gani ambavyo kazi inaendelea. Yaani kwamba sio kitoto, matizi inaendelea kweli kweli. Yaani nimejipanga kweli kweli. Hili ni pambano langu la pili nafikiri toka nimerudi. Japokuwa na mapambano mengi sana nchini Tanzania, lakini ni la pili la sasa hivi. Pambano la kwanza nilicheza na Juma Choki, nilimpiga pale Morogoro, na hili la pili naenda kucheza na bondia anaitwa Nassib Ramadhani. Kwa vile vile kichapo kinaendelea na kinaenda kuendeleza kipigo. Mimi kiukweli Roren Japhet ni zaidi ya Manny Pacquiao, Roren Japhet ni zaidi ya bondia yoyote katika hii dunia, kwa sababu rekodi yangu bado haijaandikwa, au rekodi yangu bado haijafutwa, au rekodi yangu haijafanywa kama hivyo ambavyo wengine wanafikiria. Kwa mfano kama leo hii unaweza ukakaa chini ukaanza kuizungumzia rekodi ya Mike Tyson kwa sababu ni bondia tayari aliyepita, lakini mimi bado sijapita, kwa rekodi yangu bado ipo. Naendeleza kwenda kuandika rekodi yangu na rekodi yangu itaandikwa katika dunia nzima. Mimi nilimsikia kitu alichosema, lakini kitu ambacho mimi naweza nikamwambia Nassib Ramadhani ni kwamba najua nikiwapiga mnabebwa, na safari hii watabeba kichwa na kata kichwa. Kiukweli mimi katika Tanzania hii, katika mapambano yangu yote sijawahi kupigwa. Muona bwana, sijawahi kupigwa na bondia yoyote hapa Tanzania. Nimecheza mapambano mengi na bondia wengi sana, lakini sijawahi kupoteza. Njia pekee ambayo wao wanaitumia kunipiga mimi ni kuorganize na majaji, lakini mimi Roren Japhet si organize na majaji. Mimi nafanya kazi, kazi, kazi kweli. Na mimi nikipanda ulingoni huwa sitegemei ushindi wa kubebwa. Mimi nategemea ushindi wa kufanya kazi, kazi, kazi kweli. Yaani mimi napigana kweli kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Kwa sababu amecheza mapambano mengi sana. Kwa ndio mwisho wake unaishia huko. Kwa watakaokuja, mimi naomba mashabiki wengi sana waje kumwangalia Nassib Ramadhani kwa sababu hii ndio pambano lake la mwisho, anaishia kwa sababu kwa jinsi ambavyo nimejipanga na training yangu, jinsi ambavyo nimejipanga na kocha wangu, jinsi ambavyo ameniandaa kocha wangu Yomba Yomba, Doi Master na management yangu ya Ghana. Na hivi karibuni tunatarajia kusafiri kwenda kufanya mazoezi South Africa. Kwa hiyo maandalizi yako very very serious kuhakikisha kwamba anapata ushindi na anakuwa bingwa siku hiyo. Cha kuambia Watanzania ni kwamba mimi sifikiri kabisa kuhusiana na pambano, ni kwamba oh Nassib Ramadhani, yani kwanza sifikiri kabisa. Kama hivyo mmekuja mmefanya mazoezi na maendeleo, kwa sababu maandalizi yanaendelea. Sababu mimi mazoezi huwa nafanya kila siku mazoezi, kazi kazi. Lakini sio kwamba labda nina mawazo na pambano, oh sijui vipi sijui, hapana. Mimi nipo fiti muda wote. Na sifikiri kabisa pambano kwamba pambano kwa sababu halina ugumu wote. Sifikiri chochote, mimi nafanya mazoezi kama ninavyofanya kama kawaida, sababu mazoezi yangu mimi kila siku ni kazi. Ila kwa sababu kazi imeingia mbele na pambano langu mimi na Nassib Ramadhani sio kwamba ni pambano gumu, ila kila pambano kwangu mimi ni pambano. Ndio maana nimeliita pambano, lakini sio kwamba ni pambano gumu kwangu mimi. Ila nimekuja kwa sababu nimekuja kupambana kama pambano, basi nitapambana kweli kweli. Watanzania, nimecheza mapambano mengi sana nje ya nchi na mapambano yote nimeshinda. Toka nilivyotoka nje ya nchi mpaka leo sijapoteza hata pambano moja. Na juzi nilicheza na bondia Juma Choki. Sasa ule mwendelezo nilioendeleza kwa Juma Choki na uendeleza tena kwa bondia Nassib Ramadhani. Roren Japhet nimerudi. Maana nilikuwa nilisema kwa sasa hivi inabidi ni focus na bondia wa nje au nicheze nje mapambano mengi, lakini Watanzania wameniambia sio kweli, Roren Japhet hatujakuona muda mrefu, tunaomba tuonyeshe ladha nyingine. Sasa nafasi safari hii ni nacheza na Nassib Ramadhani. Mapinzani wangu na ndugu zangu, naomba mjiandae kupokea burudani, burudani nzuri, burudani safi. Nimejipanga Roren Japhet.
Majina yangu naitwa David Yombayomba, ni kocha wa Roren Japhet ambaye sasa hivi tunafanya naye mazoezi. Maandalizi yamekuwa mazuri toka awali kwenye ile mechi ambayo ilikuwa Morogoro tulienda, maandalizi yake ilikuwa tunafanya vizuri, na sasa yule ambaye anajiita Manny Pacquiao, Manny Pacquiao sasa hivi sidhani kama anacheza ngumi, na yeye anaonekana kama amelisi jina lile lile, sasa hivi ni si waziri. Sasa kama waziri na boxing nafikiri ameshaweka vilago, Na hii mechi yake ambayo atakayocheza na Roren Japhet, nafikiri ndio itakuwa labda mwisho kuaga mashindano hayo. Yeye ishakuwa mzee, ndio maana akachagua jina kujiita Manny Pacquiao. Ukichukua jina la mtu ujue utarithi na vile vitu ambavyo alivyokuwa navyo na alipoishia, na yeye ndo anaonekana anataka kwenda kuishia katika mchezo wa ngumi. Na sisi tunasema kwamba Roren yeye kapoteza nje, lakini sisi tumefanya vizuri nje. Mapambano yote ambayo tuliocheza tumefanya vizuri. Akumbuke kwamba kama alipoteza nje, basi na sisi hapa atapoteza, kwa sababu sisi tuko makini na kufuatilia mienendo mizima ya matraining yake na uwezo wake. Uwezo wake umepungua, sio kama hapo awali. Unaona? Na usimamizi inategemea na usimamizi ambaye anao kwenye management yake, lakini tunaamini sisi tunafanya vizuri na tutasonga mbele. Yaani mimi nafikiri kwamba sidhani kama atamaliza, kwa sababu sifa na uwezo upo katika mchezaji ambaye namuona kiwango chake ni kikubwa. Nafikiri sidhani kama atamaliza. Mdomo ni wa kwake na kupanga ni yeye ameongea, lakini sisi tunasema hicho kitu hakipo. Labda yeye maamuzi sisi tunaweza tukafanya sisi, sio yeye. Sisi tuko vizuri na kabineti yote ambayo tunayo inaelekea katika mashindano hayo, tuko vizuri. Hii ni baadhi tu ambayo tulikuwepo hapa, lakini tuko zaidi hapa. Kwa mfano tungekuwa tumefanya mazoezi jioni, watu wanakuwa wengi na watu wengine wanatoka sehemu mbalimbali mjini kuja kufanya mazoezi hapa, na viwango tunaviona vinakwenda vizuri kuliko anavyofikiria yeye. Na naogopa hata kusema siri ambazo tunazo, lakini kwa vile umeniuliza kwamba je, vipi mnaendelea, lakini sisi tuko vizuri kila sehemu, facility zote tunazo, tumekaa vizuri, hakuna sehemu ambayo labda tumelegalega.
Kwa majina naitwa Saidi Maneno, ni bondia katika gym ya Yomba Yomba Boxing, tupo hapa Kibaha. Kiukweli Roren Japhet yuko vizuri, yani yuko vizuri sana. Kwanza ni bondia ambaye muda wote anapenda kufanya mazoezi. Yani ni mazoezi kwake imekuwa ni starehe. Na lakini pia ni bondia ambaye kwenye mazoezi ni mvumilivu. Tuseme katika jimu yetu hii hakuna mtu mvumilivu wa mazoezi kama yeye. Nassib Ramadhani ni bondia mzuri, ni bondia mzuri ambaye hapo nyuma alijipatia umaarufu, lakini kwa trend yake ya sasa ni bondia ambaye anaonekana ule moto wake uliokuwepo unapungua, labda ni dalili za kwenda kustaafu. Lakini kwa upande wa Roren Japhet ni bondia anayechipukia. Kwa hiyo wanasema siku zote simba mzee hawezi kushindana na simba kijana. Roren Japhet ni simba kijana, kwa hiyo ni bondia anayechipukia, na kwa mazoezi aliyoyafanya basi tunamwambia Nassib Ramadhani ajiandae.
Kwa majina naitwa Rajabu Hamza. Pia namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Napenda Tanzania kuambia ukweli kwamba sisi tumejiandaa kwa lolote lile. Tumejipanga kamilifu kwa aina yoyote ile. Safari hii tunaenda kumpiga mtu. Nasibu sio bondia mdogo wala sio bondia wa kuchezea, lakini sisi tunajua alivyo, makuzi yake, mchezo wake, tunamjua mwanzo mwisho. Tunampiga kivyovyote vile. Morogoro tulishinda. Kwa takwimu zote tumeshinda, ila kwa majaji wameshinda wao. Tuachane na hayo, yamepita. Sisi kwa hili tunaokuja, iwe isiwe, damu, jasho, maji, ushindi ni wetu. Mapema tu. Roren, ukiacha na bondia mwenzangu, ukiacha na urafiki wangu, Roren ndugu yangu, wote tumekaa nao, wote nawajua. Roren, Nasibu, wote nawafahamu. Na uwezo wa Roren na Nasibu ni tofauti kabisa. Roren naamini kwa jinsi alivyojipanga, jinsi tunavyotrain, jinsi tunavyompa mazoezi, yote kwa yote, tukutane tarehe 15 mwezi wa 7.
Kwa jina naitwa Goodluck Japhet. Na tumejipanga vile vile timu Yomba Yomba Boxing. Roren Japhet ni bondia ambaye ni mzuri na Nasibu Ramadhani naomba ajiandae sana, tutamtoa kichwa. Juma Choki najua kweli alibebwa vile vile, Ila sasa hivi majaji wajiandae, hatupigi kuumiza, tunapiga kuua. Raundi ya tatu achukui, tunapiga kuua. Nasibu Ramadhani tarehe 15 mwezi wa 7 jiandae, tutakutoa kichwa. Akishindwa yeye, mimi ni naye.
Kwa jina naitwa Francis Kulwa Miambo, mdau wa Roren Japhet, tupo naye bene tu bene. Nasibu Abduli ajiandae, hawezi kutoka kabisa. Tunakata kichwa, tunaweka mfuko wa nyuma, tunarudi nacho Yomba Yomba Boxing Club. Tunakuja kukihifadhi, anayefuata anakuja naye hivyo, tunabeba kichwa tunarudisha hapa. Yaani amalize hata raundi ya 4 afiki. Kwa training tu na fitness tulikopo nao na bondia wetu ambaye hapa tupo naye, training zake na fitness tulikopo naye kwa Nasibu yule ameshachoka, hata umri ukicheki nao umeenda, kwa na mifupa inaenda kusinyaa. Hawezi akatoboa kwetu yule. Yaani yeye ataarifiwa kikwepa anapigwa, akitulia anapigwa. Kwa hiyo bora agande apigwe kama roboti afu tuje naye. Yaani yeye akikwepa anapigwa, bora agande kidogo hata kipigo kile kitapungua, lakini ukikwepa kwepa sana utapigwa sehemu ambazo hastahili kupigwa.
Lakini kitu ambacho mimi naweza nikamwambia Nassib Ramadhani ni kwamba najua nikiwapiga mnabebwa, na safari hii watabeba kichwa na kata kichwa.